Naam, huhali gani na karibu sana mtazamaji wa Laxy TV sauti ya kitaa. Ni Septemba 1 hii leo, ni kuombee huu mwezi ambao umekwenda kuanza leo hii uwe mwezi wenye mafanikio makubwa zaidi. Na mimi nikushukuru sana kwa wewe ambaye umeendelea kutufuatilia kila siku katika mitandao yetu ya kijamii Instagram pamoja na YouTube. Usiache kusubscribe. Na leo hii niko katika moja ya matawi ya Dar es Salaam Young Africa yanayopatikana hapa mkoani Morogoro kwa ajili ya kuzungumza na mwanachama wa tawi hili. Yapi anakwenda kutueleza, usiniache. Mimi naitwa Hoseni Bori, nyuma ya kamera ni Abedi Hiza. Endelea kusalia nami mpaka nitakapofika tamati. Karibu. Mzee, habari yako?
Habari nzuri.
Naona uko moto kabisa. Kwanza heshima yako.
Nashukuru imefika.
Haya, shukrani sana.
Naam.
Tunazungumza michezo zaidi kwanza. Hii ni Laxy TV, tunazungumza michezo zaidi. Tuanzie hapa ambapo mimi nahitaji twende tukazungumze. Jana kabla ya dirisha la usajili kufungwa, naona mkashusha chuma TK Master Tuisila Kisinda.
Naam, kwanza kabisa kwa jina naitwa Juma Mdidi. Kwanza ni katibu wa tawi la Mji Mpya hapa Yanga moja Mji Mpya. Pia ni mwanachama wa Dar es Salaam Young African. Namba yangu ya kadi ni 40 13 10.
Unatuonyesha hadi kadi.
Naam.
Haya, Juma Mdidi.
40, naam.
Sawa sawa.
Ehe.
Sasa kuja kwa TK Master Tuisila Kisinda pale Yanga kutakwenda kuongeza chochote?
Naam. Yaani ndugu yangu pale lazima kimeongezeka kitu.
Kipi?
Kwa sababu sisi pale mbele kulikuwa ni kuzuri, lakini kulikuwa kama ni mboga ilikosa kiungo kidogo sana, kilikuwa kimepungua, ambapo si kingine kilikuwa chumvi kilikuwa kimepungua. Sasa tumeongezea chumvi, mboga manukato imekuwa vizuri.
Sasa pale mboga imekuwa vyema.
Naam.
Sikulikuwa na maneno kipindi Chama anarejea Tanzania mkasema ya kwamba amefeli. Leo hii TK Master amerejea Tanzania tena katika timu yake ya zamani. Sasa je, kufeli afeli mwanafunzi akifanya mtihani mwalimu anakuwa hajafeli?
Hapana. TK Master kule alikuwa hajafeli. Na ndio maana utakuta kwamba TK Master amechelewa hata kurudi. Bwana Chama kawahi kurudi kwa sababu Chama alikuwa ameshaanza kuruhusu mapema mno. TK Master kwanza, TK Master hakutaka kwenda isipokuwa alienda kule tu kutokana na ushawishi na fedha ilikuwa kubwa zaidi ndo akaenda kwenda. Lakini Chama alikuwa hakutaka kwenda. Na Chama hata alipokuwepo kule alicheza tofauti na huyo unayemtaja jamaa wetu wa upande wa pili.
Tofauti kabisa.
Tofauti.
Sasa ngoja nahitaji uniambie jambo.
Na
Kwa namna ambavyo TK umeona akicheza alipokuwa RS Berkane, lakini pia kipindi hicho yupo Dar es Salaam Young Africa, kwa namna ambavyo leo hii anakuja Tanzania, anakuja kucheza ligi kuu soka Tanzania bara, je, kwa mfumo wa mabeki ambao wako nchini kuna yote anaweza akamzuia?
kwanza kule kwenda kwa bahati nzuri kaongezea kidogo kiwango. Unaona? Sasa kama hapa alishia form 6, kule ameenda chuo. Kwa hiyo amerudi na moto. Kwa hiyo hapa hakumzuia sijui kwa sababu kama wale wazee wale kina nani Onyango wale
Sasa Onyango si inasadikika kwamba anahitaji kuondoka pale,
hata ikiondoka ndugu yangu, hata wale wabakia kina Shabalala, kina Longa hawezi kumzuia Kisinda.
hawezi kumzuia Kisinda.
Hawezi.
Mnakwenda kucheza game yenu dhidi ya Azam FC tarehe 6. Labda mchezo huu utakuwa mgumu kiasi gani kwenu nyinyi wana Yanga, lakini pia mashabiki wa Yanga ambao mpo katika tawi hili?
Kwa upande wetu sisi sioni uzito sana kulingana na timu yetu jinsi ilivyo. Hivi kwanza ndugu mtangazaji, nikwambie kitu kimoja. Tukichukulia tu tuanzie namba 7. Huko nyuma tuache. Tuanzie namba 7. Hivi namba 7 ikiwa Tuisila Kisinda, 8 kuna Dr. Aucho, 9 kuna Mayele, 10 kuna Aziz Ki, 11 Bernard Morrison. Hivi ndugu yangu kuna timu gani atakayezuia hapa?
Kwa hiyo TK ni mtu na nusu. MJ tuzungumze kidogo.
Yaani ndugu yangu hiyo tena.
Njoo tuzungumze. Kwa M sasa we kaa hapa. Kaa hapa. Kaa hapa. Mimi nikae katikati. Wewe unashabikia timu gani?
Mi Simba nyama.
Wewe Simba. Umemsikia mzee wangu akizungumza kuhusiana na TK Master kurejea kwake.
Ah, bwana mimi nimemsikia. Lakini naitwa Dr.
Kwanza unaitwa nani?
Jadi Mbogambi. Yes, mimi ni mwana Simba damu damu. Lakini alichosema mzee nimemsikiliza kwamba nani huyu master si TK Master wao anamuita si nani kwamba karudi, kwamba akirudi moto ule ule. Huyo katemwa darasa alikotokea hamna kitu.
Katemwa Galasa?
Katemwa darasa.
Mbona Chama alirejea hivyo hivyo?
Hivi tu unafanya na Chama? Unafanya na Chama?
Utofauti wao kwa nini wasifananishwe?
Chama unajua kwani nikwambie kitu kimoja. Sawa. Yule TK Master yeye huwa akazoea mipira kufanyaje? Yaani atagulizwa tu mpira hivi, sawa? Lakini Chama kwanza, Chama akishika timu, unaelewa? Timu yaani akishika timu kwamba timu kwanza inatulia. Hata kama timu ilikuwa inacheza kwamba kwa pressure kufanyaje? Akiwa katikati, sawa, timu inatulia. Kwa mfano, tumeona hata mpira wa juzi hapa tulikuwa tunacheza na Sanani, Asante Kotoko. Sawa, tumeona baada ya kocha kufanya sababu ya Chama, tuliona timu ilianza kuyumba.
Ndio maana kana game la jana tumefungwa, lakini Chama pale shikilia katikati. Sasa tofauti na huyu nani nani wanamuita huyo, huyu ni Garasa. Sawa blaza. Na hana uwezo wa kuuzima moto wa nani? Moto wa Shabalala.
Hana uwezo wa kuzima moto wa Shabalala.
Hana uwezo, hana.
TK Master.
Hana. Msoso wenyewe hana.
Ngoja nirejee kwa mzee wangu kwanza.
Haina.
Umemsikia?
Hiyo kusema kwamba
Alafu watani wako walitoka nje, wametoka bwana, wamerejea nchini, wameenda kucheza.
kutoka nje sasa sio kutoka nje sio tatizo, kutoka nje sasa kama maharage umeweka kwenye sufuria umeweka maji amepanda juu, watarudi tu tutakanyaga tu. Lazima maharage yakiiva atashuka chini, kushuka kwao lazima tuwakanyage tu. Hiyo kutoka nje sio tatizo. Eh bwana, hayo ni mboga maharage tu hayo, ametoa maji yamepanda juu, yamechemka, yakishashuka chini wametukuta sisi. Mimi nasema kwamba yeye kama kwanza, hebu angalia siku ile lile tobo ile uliliona siku ile alipigwa Shabalala, uliliona lile. Sasa harusi itakuwa tarehe 20 mwezi wa 10.
Lile tobo ilikuwa pete.
Ile pete.
Kumbe bwana Shabalala alipigwa tobo. Unajifanya kuliona lile.
Blaza, sawa kwamba kusema Shabalala alipigwa tobo, sawa. Tobo ni moja wapo ya mchezo. Sawa. Lakini sio wasemaje? Blaza, tarehe 23 mwezi wa 10. Tupo. Tupo hapa. Yaani tuombe Mungu tupo. Tarehe 23 mwezi wa ngapi? Mwezi wa 10. Sawa. Wenyewe washaanza kwenda kwenye makaburi huko ndio waweze kufanya kushinda, lakini sio wanacheza mpira nini? Mpira kwenye carpet. Sawa. Mpira biliani. Unaelewa mpaka hapo? Leo hii ukizungumzia timu Simba, sawa. Simba timu kubwa sana Afrika. Sawa, Afrika Mashariki na Afrika nzima.
Ukubwa upo wapi? Ukubwa upo wapi?
Tukizungumzia ukubwa wa Simba, sawa. Kwa sisi tuna uwezo wa kimataifa. Unaelewa? Moja yani swala kwanza sisi tunawazoea nini kwa kimataifa? Ukubwa wetu mwingine upo, tumechukua mfululizo mara ngapi kombe? Misimu minne. Sawa, washe kufanya wakiuliza katika historia.
Labda nikuulize katika historia.
Sio kufanya.
Niambie.
Mabingwa wa kihistoria wanaulizwa ni nani?
Unajua
Ajibu kwanza swali.
mabingwa wa kihistoria ni Simba. Simba peke yake, Simba Sports peke yake.
Eti Simba bwana anasema.
Si kweli. Kwa sababu ukija kuangalia kuna bado mdogo huyu. Eh bwana, huyu bado mdogo.
Mdogo.
Hivi kwanza nimuulize swali moja, kama yeye ana uhakika huyu, hivi Simba imefungwa mara ngapi na Yanga, na Yanga afungwa mara ngapi na Simba?
Sasa ujue tukirudi katika historia, unaelewa? Na ndio maana ni kabla sijibu swali lake hilo hapo. Sawa. Cha kwanza ningetaka kumuuliza, sawa, kwamba nini? Unaposema kwamba ukubwa wa Simba uko wapi? Nimekwambia kwamba ukubwa wa Simba uko kwenye nini? Kuchukua yani msimu minne mfululizo. Unajua kuna kuchukua 2012 ukaja kuchukua 2018, lakini ni mfululizo, unajua mfululizo.
Mfululizo.
Kitu mfululizo.
Tusilumbane sana kwa sababu soka linachezwa uwanjani, tutakuja kuyaona.
Yeah.
Tumalize.
Naam.
Mchezo wako unaofuata ni dhidi ya Azam.
Naam.
Labda ni mategemeo yako ni yapi?
Kwanza niwathibitishie timu zote ambazo zitakazokuwa ziko mbele yetu kwamba atakapoona mwenzie kanyolewa na atie maji, kwa maana kwamba tumeshaanza kwa Coast. Sawa? Tumeanza kwa Coast na anyway, so Coast tumeanza na timu gani?
Polisi.
Tumeanza Polisi kwanza. Tumemnyoa nani Coast, tumeanza Polisi tumemnyoa. Ugenini tena hiyo. Coast akaja kati ya maji tukaja tukamnyoa. Hiyo tarehe 6 anakuja Azam hiyo. Tunamnyoa naye. Hiyo naifuata tena Simba ndo asiseme tena huyo, kwani kwa huruma tukimkosa tatu. Yaani kwa kumwekea heshima. Na kama mimi mwango sijui mtu mwenye uwezo tuweke dau.
3-0. Haya, mimi nakushukuru sana, tumalize. Tumalize kwako. Mchezo unaofuata ni dhidi ya nani?
KMC.
KMC.
Yes.
Na atakushusha huyu kweli pale juu?
Brother. Hivyo brother, ujue sisi wana Simba hatunaga maneno mengi, tunaga ni vitendo. Sawa. Kwa sababu ukiangalia si ile zana kusema kwamba ile we are unstoppable. Sawa, kwamba sisi ni watu ambao hatusimamishwi na mtu yoyote, watu shikiki. Umeona tulivyoanza moto ambao tumeuanza. Sawa. Hatuna goli la kufungwa brother. Mpaka sasa hivi. Hao wana goli nini?
Na kufungwa.
Kwanza ukanichanganya mpaka ratiba kasahau kwamba kacheza na nani. Kaanza na polisi huko anakwambia kaanza wao na nani. Unaelewa?
Sawa bwana, tumalize. Neno moja kwa mtani unamwambia nini sasa?
Mtani ninachomwambia kwamba nini? Yeye ajipange. Sawa, kwa sababu amemshika Simba nini sharubu. Naelewa? Ajipange. Asipokufa goli 4 huyo hapo, utaniita mbwa yeye. Kabisa.
Haya, kutoka hapa katika tawi la Yanga la Mji Mpya mkoani Morogoro, mji kasoro bahari, nilikuwa na mashabiki na mwanachama wa Yanga. Wewe ni mwanachama au shabiki?
Shabiki mwanachama kwa sababu kadi.
Brother, sawa. Mimi ni mwanachama.
Toa kadi.
Haya.
Kadi asema sijatembea na kadi hapa brother. Ila mimi ni mwanachama kabisa brother.
Haya basi sawa, nilikuwa na mwanachama wa Yanga kushoto kwangu, lakini pia mwanachama wa
Huyu bwana shabiki maandazi bwana. Huyu shabiki maandazi bwana.
Hakuna.
Simba kulia kwangu.
Tunakwambia kwa shabiki maandazi.
Mimi ni Hussein Bori, nyuma ya kamera ni Abedi Hiza.
Hata kama kadi haijui.
Nikushukuru sana kwako mtazamaji wa Laxy TV. Usiache kusubscribe, tukutane wakati mwingine tena.
Mtani.